Utepetevu katika kaunti zetu.
Kwingineko mtazamaji, baada ya zaidi ya miaka 5 ya mvutano wa muda mrefu, wanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta hatimaye wamepata fursa ya kuingia katika hospitali ya mafunzo, rufaa na utafiti ya chuo kikuu cha Kenyatta kwa ajili ya mafunzo ya nyanjani. Hatua hii inamaliza mvutano kati ya chuo na usimamizi wa hospitali hiyo, ambapo chuo kilikuwa kinailaumu taasisi hiyo ya rufaa kwa kuwanyima wanafunzi wake nafasi, licha ya kwamba hospitali hiyo ilianzishwa mahususi kama kituo cha mafunzo ya kimatibabu kwa wanafunzi wa chuo hicho cha K.U. Afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya rufaa ya K.U, Daktari Zainab Gura, alieleza
Kuna amazing research, kuna world-renowned research, world-renowned research yenye ina happen hapa tu nyumbani kwetu.
kwanza kwa mafunzo hayo kama itakuwa hatua ama kuanzia kwa mafunzo hayo itakuwa hatua kubwa.
So we'd want to be at the forefront of this research. We would want to participate as much as possible in this research.
Kwa kweli ni kuna kusumbuka kwa sababu unaangalia kutoka K.U mpaka kule Kiambu, kuna hustle kubwa, especially sekta ya transport, na unapata kuwa pia a lot of time is lost.
In around 13 years that we've been fighting for this hospital, it's been a lot of work. To the extent 2 years ago, we went to the parliament with a petition to gain access and also to gain access to the hospital itself and also to regain back this academic block.
We hope that is going to help med students to at least be at one point where we'll say that going through K.U at a university to do an MBChB course is a blessing.
When this institution was started as a national referral facility, one of its main mandates is to provide teaching services and facilities to our medical schools to provide medical education. We also know that that has not happened between K.U and here for the last 5 years.
Wasimamizi wa vyuo vikuu nchini wameitaka serikali kuu kutuma mgao